Bado nipo ndani ya kijiwe cha kahawa hapa Kigoma mjini nikizungumza na baadhi ya mashabiki wa Young Africans kutokana na matokeo yaliyopatikana hapo jana dhidi ya Tabora United kwa kufungwa kwa goli 3-1. Pembeni yangu nipo na shabiki kindakindaki wa Young Africans, angependa kujitambulisha na kutupa maoni yake juu ya mchezo wa jana.
Bwana, mimi naitwa Victor Singira, lakini maarufu naitwa kama Saha au unaweza kuniita kama Chuji. Lakini pia ni shabiki wa Yanga.
Mr. Chuji, jana Yanga ameweza kupoteza kwa bao 3-1. Je, ni kipi hasa ambacho unahisi ni sababu kubwa ya kufanya mpaka Yanga ikapoteza kwa magoli mengi hivyo dhidi ya Tabora United?
Cha kwanza, kuna vitu vingi naweza kuvizungumzia hapa, lakini cha kwanza naweza nikaupa heshima mpira. Mpira una matokeo ya kikatili. Ukiangalia hata kwa jana Yanga ilivyocheza, imecheza katika mfumo wake ule ule ambao ni siku zote, lakini pia Yanga imeathirika na vitu vingi. Cha kwanza ilikuwa ni majeraha, kingine ilikuwa ni fatiki, kingine zile kadi zimewaathiri sana. Kadi ya zile kadi tatu za njano za Dickson Job, lakini ile kadi nyekundu ya Bacca imewaathiri kwa kiasi kubwa sana, kwa sababu ukiangalia jana Yanga wamecheza na central back asili moja tu Mwamnyeto. Walobakia wote ni viungo ambao waliwaconvert kuwa kama mabeki wazuiaji. Tumefanikiwa kupata nani Aziz Andabwile ambaye yeye ni kiungo wa chini, lakini pia ana uwezo mzuri wa kucheza kama beki wa katikati, lakini bahati mbaya akapata majeraha katika kipindi cha mapema sana, ndio ikasababisha Aucho atoke na kama namba 6 kuja kucheza kama namba 4. Hiyo unajua mchezaji ukishazoea kucheza nafasi fulani alafu akaconvert kucheza nafasi nyingine ambayo hujawahi kuzoea kucheza mara kwa mara, lazima mentality yako ni ngumu sana kuchange katika wakati kwa haraka. Ndio hicho kilichoathiri Yanga Afrika, kwa sababu kwa wanapanda wote au unacheka na baki ya Mwamnyeto peke yake. Alafu wakati huo pia ukiangalia upande wa kulia ilikuwa wachia bwana mdogo nani Dennis Kane yule, lakini Kane tumemzoea sana akicheza kama winga, unaona. Sasa jana kucheza mentality yake haikuwa muda mwingi anapanda sana kiasi kwamba anasahau majukumu yake ya kurudi. Kikubwa anasema naweza kusema ni hicho. Lakini kwa Yanga wamecheza vizuri, kama unaona wamepossess mwanzo mwisho ni wenyewe. Lakini shida ilikuwa ni wakipanda wanajisahau kuja kukava ile magap. Ukiangalia goli zote zimefungwa kwa style kama hiyo hiyo moja.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kukosekana kwa Ibra Bacca pamoja na Boka na hiyo ndio sababu kubwa ambayo imefanya mpaka Yanga kupotezwa kwa bao nyingi.
Hakika, hakika, kwa sababu kama nilivyosema tokea awali kwamba mchezo wa mpira wa miguu lazima uheshimiwe. Una misingi yake kama hiyo hapo. Mentality Yanga ilipaswa wafe ili wafufuke. Yanga iliwapasa hivyo. Unaona, kwa sababu tayari wachezaji washakuwa na mentality ile kwamba sisi ni ushindi, ni ushindi. Alafu na timu zote zinaenda kucheza na Yanga zinakuja na mentality hiyo kwamba nani atamfunga paka kengele. Hebu ngoja nijaribu leo. Na kwa jana ilibidi iwe vile kwamba Yanga Afrika lazima apoteze iweze kujitafuta tena upya. Unaona, mechi ile ya Azam ilizalisha kadi nyekundu, lakini pia ikazalisha na kadi ambayo iliongezeka kwa Dickson Job. Unaona, kwa sheria yetu ya mpira unasema kwamba ukiwa na kadi mbili tatu za njano uweze kucheza mechi inayofuata. Ndio kilichotokea hicho. Kwa hiyo kajikuta sasa kuna majeraha ya Boka, bado kuna majeraha ya Okwasi, pia kuna kadi zile za njano ya kadi ya njano tatu za Dickson Job, afu ipo na nini na kadi nyekundu ya Bacca. Kwa hiyo ikamsababisha kabaki beki mwenye asili moja tu Mwamnyeto. Ndio maana kocha akaanza na nini na Andabwile pamoja na Mwamnyeto. Lakini kiukweli bado mimi timu yangu naiamini. Hiyo point ambayo tumezidiwa na Simba Sports nafikiri naweza kaikava tu mbeleni kwa sababu bado tuna mechi 20 mkononi. Hizo mechi 20 kuzihesabu hapo ni point ngapi? Point 60. Au sio? Point ngapi hizo?
Bado una imani na timu yako. Je, Young Africans sasa ukiachana na TPL Tanzania Premier League, NBC wanaenda ukipiga kombe la mabingwa, club bingwa, anaenda kukutana Al Hilal Omdurman ya Sudani. Ni kipi ambacho unakiona kinachokuja katika taswira zako akikutana Yanga Al Hilal, nini kitakachotokea?
Mjomba, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Katika hii nchi hajapatikana timu ambayo inaweza kaongoza kundi kwa mechi zote. Kwamba tumecheza mechi zote za makundi tukapata point tatu zote. Na kuhakikishia hii clip muitunze.
Kwa TP Mazembe hii ambayo imefungiwa madirisha matatu na nini na FIFA, imepoteza wachezaji wake watano, wakina Kinzumbi, wakina Uladepo na kina nani wale wachezaji kama watano walio bora. Alafu bahati mbaya wale wachezaji ambao walisajili akakutana hiyo bani, kwa hiyo ikabidi awatoe kwa mkopo. Ikamfanya sasa Mazembe achukue wachezaji kutoka timu B kuwapandisha. Angalia Mazembe sasa anasuasua kwenye ligi yao kwa sababu hana quality. Alafu pia yule old man wale, mimi nakuhakikishia nachukua point 6 kwao. Nakuhakikishia.
Kwa hiyo una uhakika kabisa makundi ushatoboa mpaka hapa?
Nakwambiaje, hii clip itunzeni. Sinaongea mimi Chuji. Mimi si ndo mzao wa hapa. Au sio bwana? Huu uwanja nimecheza mimi hapo. Au sio? Nakuhakikishia. Hii clip itunzeni. Yanga Afrika Mazembe hapa anakula soji goli 3. Kwa quality hii na quality hii ya Yanga. Nakuhakikishia hivyo. Yaani tuna matarajio makubwa sana katika klabu bingwa.
Bwana Chuji akimaliza kwa kusema kwamba klipu itunzwe, lakini Omdurman pamoja na TP Mazembe hapa ndani ya ardhi ya Tanzania watapoteza zaidi ya kwa bao 3 na kuendelea. Je, ni kweli? Tutasubiri kuona.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.